Siku ya maajabu sana. Hata kama unanisikiliza ukiwa mbali, siku ya leo ni siku ya maajabu. Sauti uisikia leo, wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Kuanzia sasa, sahihi, nihudumie, nihudumie, nitumie. Baba, wahudumie wote, kwa kila mmoja mmoja, wahudumie kila aliyeingia akapate kupokea sawasawa na haja za moyo wake, katika jina la Yesu Kristo. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, kwa utukufu wa Mungu Baba, na kila mwenye pumzi aseme amen. Tuangalie pia verse yetu kwenye kitabu kile cha Yoeli, Yoeli sura ya pili mstari wa 23. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Hilo neno kama kwanza liwekee mstari. Kama kwanza. Ujumbe wetu unasema kujua namna ya kupokea nguvu ya urejesho, majira muhimu inayokumbukwa katika maisha ya mwanadamu. Kuna majira yanayokumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkuta mtu ambaye aliwahi kuwa na pesa, kuna kipindi katika maisha yake kama pesa zimeisha, zimepukutika. Kitabu cha Yoeli sura ya pili huu mstari wa 23 anasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni. Neno basi inaonyesha kitu kingine na kipindi kisicho cha furaha. Haleluya. Ilikuwa ni kipindi cha huzuni, hakipo kama hakujaonekana kipindi cha furaha. Kinahitaji majira yake. Ili kipate majira yake lazima kiwepo na kipindi cha huzuni. Allah. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki. Neno haki ishikilie sana, tutaiongelea mbele. Anasema kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Kama kwanza, maana yake hizo mvua za vuli na za masika zilikuwepo mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja alikuwa anamsikiliza aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya tano, hayati JPM, kwenye hotuba yake moja alikuwa anasema ya kwamba mimi nilikuwa natembea kilomita kadhaa umbali mrefu kwenda shule. Ni kipindi anakikumbuka. Anatoa historia, wanasema ya kwamba hata jina pombe kwa lugha yao wanaita warwa, maana yake ni pombe. Yaani ni kwamba wakati anazaliwa kulikuwa na tukio la pombe nyumbani. Kwa hiyo ni kipindi kila mwanadamu awe na cheo, awe na elimu, awe na sifa, kuna kipindi ambacho anakikumbuka. Kuna vipindi vibaya na vizuri. Sasa leo nataka niongelee namna ya kurejeza kipindi kilicho. Leo nataka niongelee namna ya kurudisha kipindi cha kunyeshewa mvua ya kwanza. Wakati uposo wa furaha ya moyo wako, wakati moyo wako ulikuwa unatamani kuishi maisha yale, wakati kijana amepata ajira. Nataka niongelee habari hapa. Kuna ile raha unapopata ajira ile, unajisikia furaha fulani, unatamani kuendelea katika maisha yale yale. Ukimkuta binti ambaye ameposwa, ile siku anataka kuingia kwenye uchumba, yani kwenye ndoa, anajisikia furaha. Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wake wa 14. Usikie hapa kile ambacho kilimkuta huyu bwana. Anasema, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Huyu kijana Aliishi na baba yake pale bustanini. Halo. Aliishi kula mawindo ya baba yake, na mawindo ya baba yake yalikuwa ni matunda, yalikuwa ni furaha. Wakati Adamu ako na Mungu, Mungu yuko naye kwa amani. Hawa watoto walikula chochote walichotaka kula. Hawa watu walifurahia maisha waliokuwa naishi. Sasa inatokea baada ya ukuaji wao, inatokea mvurugano baina ya ibada zilizotendeka, kwamba Kaini yeye ameenda kumfanyia Mungu ibada na mazao, na Abeli ameenda kumfanyia Mungu ibada na sadaka ya kuteketezwa ya nyama. Huyu mmoja akafika pahali akakwazika na akafanya tendo la mauaji, akamua ndugu yake Habili. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 32 na ule mstari wa 34. Angalia pale, anasema maneno haya. Anasema, basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia pamoja na hayo siku nitakayowajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Hiki nasema nini? Hii ni taarifa ambayo Mungu anampa Musa. Wana wa Israeli wamekosea, wametenda yasiyofaa. Baada ya kutenda yasiyofaa, Biblia inasema Mungu wakati yuko kule juu na Musa katika kule mlimani, Mungu akaona wana wa Israeli wamejichafua, akamwambia Musa, rudi huko chini, nataka nikawaangamize hao watu. Musa akajitetea, akamshauri Mungu kwa maelezo ya mwandishi, akamshauri Mungu. Mungu akasema sawa. Baada ya kumshauri Mungu, Biblia inasema Mungu akamwambia, kwa sababu umenishauri ya kwamba nisiwapatilize watu hawa, nisiwamalize, nisiwaue. Maana Mungu alikuwa anataka auwe wana wote wa Israeli, amwache Musa peke yake, ili amfanye Musa kuwa taifa kubwa. Lakini Musa akasema hapana, mataifa watasema na mambo mengi. Mungu akaona ile hoja ina logic, ile hoja ilikuwa na mantiki. Mungu akasema sawa. Sasa Mungu anasema kwa sababu wakati Musa anatembea na Mungu, Mungu mwenyewe alikuwa anashuka kuongea na Musa, alikuwa anashuka kutembea na Musa. Biblia inasema alikuwa anakuwa ni wingu katikati ya Musa, yani katikati ya wana wa Israel na wana wa Misri. Kwa hiyo kwa habari ya Wamisri alikuwa anapiga giza, na kwa habari ya Israel anapiga taa, nuru. Hawa wanaona, hawa waoni. Huyo Mungu huyo. Sawa? Sasa wakati anafanya hivi alikuwa anafanya mwenyewe, na Musa alifurahia ile kwa sababu aliona utukufu wa Mungu. Hata ikafika wakati mwingine Musa anaamuru vitu ambavyo havipo. Anasema kwa mfano, kwa habari ya kifo cha Kora, Musa anasema leo naithibitike ya kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu, so leo nitaamuru.